Katika vita ambavyo sasa vimetajwa kuwa vya kulinda usalama wa kitaifa, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ametangaza kuhamishwa kwa maafisa zaidi ya 10,000 kufikia sasa ambao wamehudumu zaidi ya miaka 3 kwenye vituo vya polisi nchini.
We have a total of 42,500 and a good number have already been transferred, over 10,000, and we are in consultations with the Inspector General of Police to make sure that even the rest move in the shortest time possible as directed by the National Security Council.
Kindiki ambaye alitua kaunti ya Trans Nzoia kwa mkutano wa usalama na asasi za usalama za kaunti hiyo, pia amehimiza kwamba hakuna afisa anayehudumu katika idara zote za usalama zilizoko nchini atakayekubaliwa kuhudumu maeneo ya burudani, kwani hiyo itakuwa ni kizingiti katika vita dhidi ya mihadarati, pombe gushi na ile haramu.
Even if the premises is licensed, even if the premises sells legitimate products, an officer who is a law enforcement officer getting involved in law enforcement in an industry where they have business interest creates a conflict of interest, and therefore the one must give way.
Haya yanajiri huku viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza wakiongozwa na kiranja wa walio wengi bungeni Silvanus Osoro wakizungumza katika eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri, wamependekeza kuundwa kwa sheria kali za udhibiti wa utengezaji wa mvinyo nchini ili kukiokoa kizazi.
Na tukisema tunapigana na pombe, unasikia cartels wengine wanakuja kusema wacha hii, mnaonea watu, mnafanya. Hapana, wakati wa kura iko mbali, ni 2027. Sasa hii wacha tunyoroshane, tutakuja kubembelezana hiyo wakati ingine ikikaribia hiyo wakati.
Na katika bunge nataka kuhisi wenzangu, tutunge sheria ambazo wewe ukipika pombe haramu na unauzia watu, it should be treated like a capital offense.
Na mimi nikiwa hapa Mathira, kazi yangu ni kuhakikisha watoto wetu wako shule wakisoma, na ili wasiharibiwe na pombe na bangi.
Wabunge hao waliozungumza katika hafla ya usambazaji wa ufadhili wa masomo wa eneo bunge la Mathira pia wameapa kuongoza mstari wa mbele kufunga maeneo yanayouza pombe hizi.
Kama ni kuenda kwa jela tutaenda, lakini tuhakikishe watoto wenu wamepata huru kutoka kwa pombe haramu.
Kamau Mwangi, K24, kutoka kaunti ya Nyeri.